Hizi ni picha za kamera za CCTV zilizoko kwenye mkahawa mmoja maarufu katikati ya jiji la Nairobi, zikiwa ni saa 6 na dakika 40 adhuhuri kwenye siku hii ya tarehe 15 Disemba mwaka huu. Wateja wanamiminika tayari kupokea chakula cha mchana. Wapo wanaokinunua chakula na kuondoka, huku kundi jingine likiwa wale wanaokila chakula wakiwa hotelini humo. Wahudumu wapo ima kuwakaribisha ama kuwaelekeza wateja kwa mujibu wa mahitaji yao. Lakini umakini wetu unanaswa takribani dakika 14 baadaye pale wateja hawa wawili wanaoonekana kuwa raia wa kigeni wanapoingia hotelini humo mwendo wa saa 6 na dakika 54. Kwanza wanaonekana kutofahamu ni wapi watahudumiwa, hali inayodhihirisha kwa kusitasita kwao kabla ya kuelekezwa na hatimaye kubaini watakakoketi. Lakini mazungumzo baina yao na mhudumu huyu yanapoendelea saa 6 na dakika 54 na sekunde 53, mwanamke huyu anayejifanya kwa mteja anawasili. Ingawa kwa kawaida anachukuliwa kwa mteja, mienendo yake hasa namna anavyowatupia jicho la upekuzi wawili hawa inatilia shaka lengo lake hotelini humo. Shaka nyingi zinaibuliwa pale anapokiacha kibeti chake kikiwa wazi, tukio ambalo ni nadra zaidi kwa wanawake ambao si rahisi kuiacha mikoba yao wazi na kiholela jinsi hii. Huku akiwa pembeni akijifanya kuinawa mikono, mwanamke huyo anauacha mkoba wake kwa muda usiopungua sekunde 30. Na ilipotimia saa 6 na dakika 55 na sekunde 36, ikabainika kwamba lengo la mwanamke huyo hotelini humo halikuwa kula, bali ilikuwa kuwaibia wawili hawa. Hakutaka kupoteza hata hatua moja, kwani kwa kila hatua aliyokuwa wakipiga wawili hawa alikuwa akiwafuata, huku mkoba huu aliokuwa nao jamaa huyu ikiwa ndio lengo lake. Na baada ya kujifanya mteja anayesubiri kuhudumiwa, aliketi kitako, macho yake yakimwangazia jamaa huyu. Tazama jinsi alivyoshirikiana na mwenzake huyu aliyesimama mlangoni. Wanapobaini kuwa hatimaye waliokuwa wakimlenga amefika wakati wa kumnyang'anya, kwa ustadi wakauchukua mkoba huu na kupokezana usijua ni nani aliyeuchukua. Kisha ndiao wakatokomea. Haikuchukua muda kabla ya jamaa huyu kubaini kwa mkoba wake haupo alipouacha. Kilichosalia yakawa mahangaiko, mshtuko, huku mwenzake aliyekuwa ameketi karibu na ulipokuwa mkoba naye pia akionekana kuchanganyikiwa. Akachunguliwa kwenye mvungu wa meza na viti, lakini wapi, alikuwa ameibiwa. Inasikitisha kwa wawili hawa walikuwa miongoni mwa wageni waliokuwa humu nchini kushiriki kongamano la ulimwengu kuhusu biashara lililofanyika katika ukumbi wa KICC hivi majuzi. Kufuatia tukio hili, polisi jijini Nairobi wameutaka umma kuwa macho dhidi ya magenge ya watu, hasa wanawake ambao wamebuni mbinu mpya za kutekeleza uhalifu. Miongoni mwa maeneo yanayotajwa kuwa hatari ni pamoja na barabara za Kimathi na Tom Mboya, viwanja vya ndege na benki, huku ikisemekana kwa wanachokifanya wahusika ni kuwafuata kinyemela watu wanaolenga kuwapora, hasa wanapokuwa katika mikahawa na sehemu za mashine za ATM. Shadrack Miti, QTV.